Wale wote walio na silaha haramu katika bonde la Kerio Valley kurejesha kwa serikali na la sivyo wapokonywe kwa lazima. Mshirikishi wa eneo la bonde la Ufa amewataka wenyeji kutokukata matumaini na serikali, huku akiwataka washirikiane ili kutatua changamoto ya utovu wa usalama katika eneo hilo.
Mkutano huu ulishirikisha viongozi wa usalama kutoka kaunti za Baringo, Pokot Magharibi pamoja na Elgeyo Marakwet ili kujadili mbinu mwafaka za kukabiliana na utovu wa usalama. Na wenyeji wakatumia fursa hii kuelezea ghadhabu yao kutokana na kero la usalama, huku baadhi yao wakilaumu serikali kwa kutoshughulikia swala hilo kikamilifu.
Uhuru sisi wa Marakwet tulikupatia kura 100%. Mbona huwezi kutushughulikia? Mbona huwezi kutujali? Oh my dear God, tumepoteza ya kutosha, tumepoteza ya kutosha. Kumbukeni kuanzia huko Chesongo wakati watu waliuawa wakachomewa kwa nyumba, alafu tena wakati wa polio sisi wamama tulikwisha na watoto.
Wengine wakaomba viongozi wao kupewa muda zaidi ili kuleta mabadiliko.
Isikuwe ni raha kwamba tuko kwenye uongozi yenye kila siku tunaitana tuongee mambo ya amani. Inafaa tuitane tukikujaa sherehe ya watu wameoana. Sisi wote tushikane kwa kihaki. Yule mkora ambaye yuko Elgeyo Marakwet tupeane kwa serikali. Yule mkora yuko kwa West Pokot tupeane kwa serikali.
Aidha, walitaka serikali kurejesha maafisa wa akiba wa usalama.
So, Bwana RC, we are not saying you are the magic bullet, but we want to see your commitment. Can you bite, Bwana Regional Commissioner? Can you bite? There was another one who used to bark but not biting. I want you to bite then back later, Bwana Regional Commissioner.
Katika safari yake ya kwanza kwenye bonde hilo, mshirikishi wa eneo la bonde la Ufa alielezea mikakati kadha wa kadha ya kukabiliana na tatizo hilo. Bwana Maalim aliwataka wakazi kuwa na subra.
Tunasema na tutekelezi. Kuanzia leo, wiki 2 zijazo, tumesema wananchi wakishirikiana na sisi tutachukua orodha ya wenye wanamiliki silaha haramu katika hii sehemu. Wewe dawa, mambo ni mawili: rudisha hiyo bunduki kwa chief yako ama kwa police station. Jambo la pili, ukikataa kuchukua hii ombi ya serikali kwa hayo wiki 2, sisi mjue hatua itachukuliwa.
Mkutano huu unajiri kufuatia msururu wa visa vya mashambulizi katika eneo la Kerio Valley. Catherine Wewa, LookUp TV.
Sauti ya ninga hiyo ya Kate Wewa kutoka hapa Look Up.